Ushaikuwekwa box na mtoto wa kike?
Kutongozwa.
Eh.
Eh.
Eh?
Ai, ladha ni tamu.
Hey! Hey! Ushawahi kuwekwa box na mtoto wa kike bro?
Like mimi nitongozwe.
Yani achana na zile mambo za kwamba ati oh sijui actions atanijua kwa actions sijui na nini. Yani mtoto wa kike bro atafute means zote mpaka akutoe out. Eh? Pengine nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Huko kwa kutoa out ni kando.
Pengine mwende hata kama pengine ni beach, unaona nini na nini hapo na pale, ama kwenye mkahawa fulani pale mwakupeleke hata kama pengine ni dinner, alafu kidogo kidogo unasikia ameanza kuflow kwamba you know what waziri, nimekuwa nikikufikiria sana muda mrefu, unaona, yani anaanza kuflow, alafu mpaka mwisho wa siku yani anakuja anakuambia ya kwamba yani nime fall love na wewe.
Nakwambie kwamba Ai, mimi hapo tayari kwisha. Eh. Ai!
Eh, eh.
Mwana wa kicheye. Asala.
Ah, ishawahi? Na endapo kitokea utaipokea vipi?
Mimi sitaki nidanganye, ama nataka niongee tu ukweli. It has happened several times.
Wewe huyo.
Yeah,
Makofi.
nishakatiwa sana na mademu.
Eh. Au ulipelekwa wapi?
By the way. Mmoja alinipeleka Chachoma, mwingine akanipeleka huko Malindi.
Ehe. Na ukashukishiwa mistari yani.
Yeah, mtu tu akachukua.
Are you sure hakuwa mshangazi? Mimi nazungumzia dem bro.
Sasa wewe unasema unarudi kwa mshanga.
Mimi nazungumzia kuhusiana na dem. Achana na mashangazi.
Unarudi. Ya, msichana.
Manake unajua wewe na mashangazi wewe wakati mwingine yani.
Bro, mbona unaharibu picha? Mimi si wa.
Ilikuwaje? Tupatie.
So, unajua yeye pia ni mwanadamu na huenda alipendezwa na venye nilikuwa.
Eh. Ehe.
Ushaelewa?
Ehe.
So yeye akaamua kunikatia, but mimi nami nikakuwa kama msichana.
Ehe. Eh.
Nika play hard to get.
Ai!
Nikampeleka hivi na hivi na mimi.
Ehe.
Ushaelewa?
Ehe.
Nikamwambia nitakujibu, nipe muda, tafikiria.
Ehe. Ehe. Ehe.
But kadri tunavyoendelea kwa sasa
Eh. Ah.
No chips burger, maloni hanoni bao gololo.
Ona bro, ona, acha nikwambie cha kweli. Ona hii kitu ambayo pengine huwa inawatokea hawa madada zetu.
ndio.
Sometimes unaweza kuwa unamuongelesha, unapata pengine anaumama vidole, unaona? Nisikilize.
So you are expecting the same kwangu pia?
Nisikilize, nisikilize bro, nisikize.
Ai, ehe.
Nisikize chinamaanisha.
Ehe.
Ona hii situation ya kwamba unaongelesha mtoto wa kike na unaweza pata pengine anaumama vidole ama pengine anachorachora chini, unaona?
Eh. Eh. Eh.
Kidogo kidogo pale anataka anauma chips, lakini sasa ile chips haiumiki, imekuwa mfupa ama imekuwa chuma ghafla.
Mhm. Ndio. Ndio.
Bro, iliende kanipata ile hali kama ile.
We, nao pia ulitongozwa?
Ah! Bro, ilienda ikanipata.
Ehe.
Unajua bro, acha nikwambie.
Ai, ni msichana gani anatongoza Harrison Kazungu huyo?
Acha nikwambie, katika swala zima la kutupiwa mistari bro, huwa zile akili zinatekwa.
Ehe. Ehe. Mhm.
Na kitu ambacho mimi kiliniingia jambo la kwanza ni huwa kuna kawoga.
Mhm.
Najaribu kuimagine huyu mtu amefikiria nini, amekaa chini, ameona nini kwangu, unaona sasa yani vile mimi niko, yani ameona nini?
Ameona nini kwako? Venye ulivyo uko hovyo. Mpenzi msikilizaji, nikufahamishe yanayojiri kwa sasa ni kwamba tayari mkutano wa ODM ama National Delegate Conference tayari watu wameingia katika ukumbi ule wa ACK Jamhuri Ground na tayari wanaendelea kumiminika pale. Meanwhile pia Supreme Court imeweza ku shortlist candidates ambao watakuwa na represent judicial services pale. Naona pale Joseph Kipchumba Katwa Kigeni, kuna N Wasike miongoni na wengineo wengi ambao wamekuwa shortlisted pale.
So
Ni kati ya yale mambo tunagusia gusia tukiendelea na kupanda.
Kidogo kidogo tu leo tunasema kwamba hakuna mambamba nyingi za mambo na government pale.
Ndio. Ndio.
So tukiwa tunaendelea hizi story bro.
Ndio.
Unaona sometimes unaogopa bro. Mimi chenye huwa kinaniingia bro ni woga. Ni woga ya kwamba itakuwaje. Sasa unajiuliza maswali. Huyu mtu ana nini? Yaani yeye hakuona watu wote yani mpaka amemuona Harrison. Unaona?
Na Harrison venye alivyo.
Seti venye alivyo. Seti venye alivyo.
Ehe.
Ah.
Yani sometimes huwa inashinda kueleweka. Unajua, by the way, siri ni moja. Mimi nakwambia kwamba nishakatiwa mara nyingi, mara kama tatu nne hivi na wasichana. But the moment kama unakatiwa wewe kama mvulana, kuna ile hali fulani unastahili usikue nayo.
Gani?
Yani unajua vile venye msichana huwa ana behave kama anakatiwa. Now as a man, because you are a man, lazima utwist ile story. Like yeye ashasema kwamba anakupenda already, si ndio? Then you change it, you become a man now. Unajieleza zaidi kiume.
Mimi sasa
Sasa ukiendelea kujitaja kutulia kwamba utongozwe tu.
Mimi sasa. Mimi sasa
Nini? Sijui nilikuona kitambo.
Mimi sasa kenye kananiingia bro huwa ni uoga, kwa sababu najaribu kuimagine maana katika tamaduni zetu za Kiafrika tunajua kwamba siku zote huwa ni mwanaume ndio mwenye kufuata mwanamke, lakini ukiona kwamba mwanamke ndio amekufuata bro, mimi mwenyewe binafsi nikifuatwa, achana acha hata messages, yeah, huwa kuna uoga ambao unaniingia, ijapo tunasema kwamba hata hao pia ni wanadamu.
Ai,
Naona so unaweza kuwa pengine unachukulia kama jokes, kumbe ndio hivyo, mtoto wa kike ukawa pengine unamuumiza cha kweli.
No, In real sense ni kwamba mwanamume ndo anafata mwanamke na kumtongoza, si ni ukweli? Hiyo ndio reality yenyewe.
Iko.
But sometimes ina happen kwamba msichana ndo amekukrashia zaidi, ndo anajileta, anajieleza. Si vibaya kujieleza, but after that, yani baada ya muda kidogo tu kwa mazungumzo yale, ukijua kwamba huyu msichana ameonyesha kwamba ananipenda na amesema wazi, then you as a man, geuza ile story ukuwe ni kama ni wewe ndio umemkatia.
Na utafiti unasema ama umebainisha kwamba bro, mtoto wa kike akipenda kwanza, akipenda wa kwanza, huwa anaumia zaidi katika hisia za kimapenzi kuliko mtoto wa kiume bro.
Anaumiaje?
Kinachomfanya mpaka aje kwako huwa ni hisia zimemzidia za mapenzi, za upendo yani. Achana na zile hisia za kuingia upande wa pili pale propaganda, hamna. Nasema za upendo kutoka moyoni. Naona huwa anaumia sana, kwa sababu ona mtoto wa kike akishakupenda alafu mkatae bro, anaweza hata jinyonga.
Eh?
Eh, lakini mtoto wa tofauti Tofauti na mtoto wa kiume.
Like, kuna mtu anaweza jinyonga sababu ya Harrison.
Mtoto wa kiume aikataliwa hapa, si amemwongelesha mawili matatu kavesa hapa, na kavesa mwenyewe si amepuzia, yeye naye anapuzia mara hiyo hiyo, unaona anasahau mpaka yani hata akiulizwa hata ni kama mbesi yeye. Lakini itokea kwamba ni kavesa sasa anaenda kwa waziri na waziri ampige chini, bro, kavesa ataumia mbaya sana.
Hawezi umia yule Rutu.
Sana.
I'm so happy. I'm so happy today. I'm so happy.